WAKAAZI wa kijiji cha Sikia huko Kenanie katika kaunti ya Machakos sasa wanaitaka serikali kuingilia kati kutanzua mzozo wa mabwawa ya maji ya jamii hiyo na yale ya wawekezaji wa kibinafsi ambao wamevamia eneo hilo na kuwaacha wananchi bila maji. Bwawa la Sikia kwa muda wa zaidi ya miaka 5 limekuwa halina maji baada ya mwekezaji mmoja kujenga bwawa la kibinafsi kando na kuzuia njia za maji. Mwakilishi wadi wa Kenanie anaitaka serikali kuu kuingilia kati akidai kuwa kulikuwa na unyakuzi wa sehemu ya ardhi ya ekari 5 iliyotengewa ujenzi wa bwawa.
Simu alikuja hapa tarehe 30 akija kutolea Kimilu hiyo samba ya Silanga, na sijui kama ameuza, sijui kama imeuzwa na nani, kwa sababu chifu alikuwa ndio alikuja kutolea kina Kimilu. Tujui kama chifu anajua penye imeuzwa na tujui ni nini ilikuwa inaendelea, kwa sababu chifu alikuwa na alikuwa na threaten wananchi wale walikuwa wakitetea haki yao. Chifu alikuwa na threaten, anasema yeye alipikwa na risasi, risasi zinamwogopa mwili yake, wakuye na bunduki.
Kwa hivyo mi naomba serikali, manake ukiangalia pale kwa juu ya kwa zile boma zetu kule, Kimilu ameweka damu ya maji pale, na tunahofia kwamba wakati wote mvua ikinyesha, hiyo mvua ikinyesha, hayo manyumba yetu itakuja kuaffect manyumba yetu na itatubeba mpaka kwa mto. Kwa hivyo naomba serikali iweze kushughulikia hiyo jambo kwa haraka sana, maana tuko na watoto na hatuwezi kujua itakuwa namna gani. Jambo ya pili, huyu mzee kama baba yetu amemleta 2013 hapa akagonga nyumba, na wakati nilienda kwa chief kule Kinyani kule, chief hakuweza kuchukua hatua yoyote. Sasa juzi siku ya Friday tarehe 30 mwezi uliopita, hapo ndipo chifu akakuja na huyu mzee anaitwa Kimilu wakisema hii shamba watapima lazima.
Nikasikia nduru, wamama wanapiga nduru na nikakimbia nikaenda hapo ndio niangalie shida ilikuwa nini. Wakati nilienda hapo, nilienda nikakuta mama mwenye nini, mama ambaye anakaribiana na Silanga ambaye ni neighbor wa Silanga akilia. Sasa nikauliza, na wananchi walikuwa wamekusanyika hapo. Nikauliza shida ilikuwa nini? Wakaniambia baba yao alikuwa ameuza Silanga. Hata tayari nilikuwa nimekuta Silanga inapimwa.
Lukenya waweze kuingilia pamoja na machifu tuweze kuhakikisha wakazi wa Sikia wamepata haki yao ya kuweza kuwa na mahali ambapo wanaweza pata maji ya kutumia. Na la pili, tunaomba kuweze kuingiliwa, maana hili ni swala ambayo limekithiri mizizi. Hapa tunaongelea hili peke yake, lakini ukipanda upande wa juu tuko na nyingine ambayo inaitwa Madhatani Dam, tayari kuna mwekezaji ambaye amenunua na akaweza kuweka ua.
Na baada ya taarifa hiyo, nipe fursa ya kuweza kupunga hewa kidogo, lakini nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Kumbuka kuzungumza nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii ukitupa jibu la swali ambalo tumekuuliza mwanzoni mwa taarifa zetu. Kati ya Krismasi na mwaka mpya ni gani huja kwanza? Kati ya Krismasi na mwaka mpya ni gani hutangulia?